Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, moja ya jambo ambalo sasa hivi linaendelea kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ujumbe ambao ameuchapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram msanii Nuh Mziwanda, ujumbe ambao umezua taharuki na watu kutafsiri tofauti kuhusiana na kile ambacho amekiandika kupitia hii posti ambayo ameichapisha na ina masaa 3 kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na kwenda kusomea kwa jinsi ambavyo Nuh Mziwanda amechapisha ujumbe huu hapa ambao umekuwa ni ujumbe wenye ukakasi kwa wale ambao wamekuwa wakiusoma na kutoa comment kupitia posti ya mwisho ya Nuh Mziwanda. Nuh Mziwanda ameandika hivi: naomba sana kama nikifa asije mama, baba wala ndugu yangu yeyote kunizika. Mimi naomba nizikwe na serikali na mashabiki wangu. Naandika kwa uchungu sana, naamini Mungu anahisi maumivu yangu. Oya, hakuna kitu kibaya kama familia kukuacha na kukuona hauna maana wakati unaamini wao ndiyo furaha yako ya mwisho. E bana, huu ni ujumbe wa Nuh Mziwanda ambao ameuchapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ujumbe ambao amewataka watu sasa wafahamu kwamba siku ikatokea akafariki dunia, basi katika msiba wake asishiriki mama yake mzazi, baba yake wala ndugu yoyote yule kuja kumzika, huku akizungumza kwamba ni watu ambao kwa sasa hivi wamemtenga, yani wamemwacha mbali kabisa na ile support kutoka kwa watu hao hapa amekuwa akiikosa. Lakini Nuh ameendelea na kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: nimejitahidi kuacha pombe ila dhahiri naona ndiyo itanipa furaha kwa kipindi hiki kigumu. Mimi nateseka, sio kiuchumi, kuna mengi napitia. Naomba umma ijue na iwe kama njia sahihi na mfano bora kwa vijana wanaopitia changamoto za kifamilia. Bana, huu ni ujumbe wa Nuh Mziwanda ambao unaendelea kuwa gumzo sana kupitia mitandao ya kijamii kwa hatua ambayo ameweza kuichukua. Sasa nakwenda kusomea comment mbili tatu, sio nyingi, mbili tatu kuhusiana na wale ambao wamekuja kucomment kuhusiana na ujumbe huu hapa wa Nuh Mziwanda. Kuna comment ya msanii Suma Mnazaleti ambayo yeye amekuja comment hivi: ukiona mpaka familia inakuacha, yani walokuzaa wanakuacha, ujue umezingua big time, futa hii posti mdogo wangu, angalia umekosea wapi, rudi familia itakupokea. Lakini kuna ujumbe wa Jike Shupa ambapo yeye amekuja comment hivi: uko sahihi sana ndugu yangu. Lakini kuna comment ya Lilian Faldi anakuambia kufa ufi ila cha moto utakiona. Bana, comment ni nyingi sana kutoka kwa walimwengu ambao wamekuja comment kuhusiana na ujumbe huu hapa wa Nuh Mziwanda kuelekezwa kwa mama yake, baba yake, lakini pia ndugu zake. Yani siku ikitokea bana Nuh Mziwanda amefariki dunia ama Mwenyezi Mungu amemuita mbele za haki, basi wasisogee kupitia kushiriki mazishi ya Nuh Mziwanda. Na akasema kwamba mazishi yake yatazikwa na serikali, lakini pia na wale mashabiki zake ambao wamekuwa akimsupport till day one kupitia mziki wake ambao alikuwa akiufanya. Baba ni Jackson Jambele, endelea kufuatilia kupitia Gangana Info Channel tukusogezea yale matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kubenga hapo kupitia mitandao ya kijamii. Yo, until next time niseme tu hatuna la ziada.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.